Mtazamaji wa Umoja TV, bado tunaendelea kuzunguka katika jiji hili la Mbeya na muda huu tuko mitaa ya Eso ambapo tumekutana na mama lishe hapa. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa nyinyi kama wananchi mmejipangaje ili kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa?
Yani kwa nafsi yangu mimi nahitaji semina sana yani. Semina yani ya upishi wangu ili niongezeke, nisiwe tena hapa niwe juu.
Sasa katika uchaguzi, je, umejipanga kwenda kupiga kura ili kumchagua kiongozi wako wa serikali za mitaa?
Ndiyo, nimejipanga hivyo.
Sasa unaiambia nini serikali ili uzidi kuboresha biashara yako hii izidi kufika mbali zaidi?
Yani mimi kwa ombi langu nahitaji yani tu yani kututengenezea yani mazingira mazuri tu ya kufanyia biashara yetu. Ndio hilo yani. Hata kama huyo nitakayemchagua naomba yani mama ntilie angalau tuweke sehemu nzuri ya mazingira ya kufanyia chakula, biashara yetu ya chakula. Ndio hilo.
Na unawaambia nini wanawake ambao wako nyumbani wamekaa tu wanalalamika kwamba maisha magumu, hela hamna, lakini wamejibweteka tu nyumbani hawawazi kufanya shughuli nyingine yoyote?
Kwa kweli kwa wenzangu ambao wako nyumbani nawahamasisha kusema yani wajitahidi kushughulika na biashara yoyote ile.
Mwingine anakwambia mimi siwezi kufanya biashara fulani kwa sababu na kiwango fulani au mimi nimesoma sana, siwezi nikafanya kazi kama hii. Na wao unawaambia nini?
Siwezi nikabishana naye sana maana yeye amelizika. Amelizika na elimu yake, siwezi nikabishana naye sana. Nambeba yule ambaye anabebeka, ambaye habebeki basi naachana naye.
Okay, asante sana. Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni mitaa ya Eso na dada yetu hapa ametueleza masuala mbalimbali ambayo yeye yamemsibu na anashughulika nao, na pia ametoa wazo na ombi kwa serikali kwamba iwasaidie kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya biashara zao ili waweze kufika mahali fulani. Mimi ni Rebecca Mkisi na kusihi uendelee kutazama YouTube channel yetu ya Umoja TV. Vile vile usisahau kusubscribe na kutembelea mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.